Nikuona umesimama, simama tu, simama, simama, simama mahali upo. Nataka wale ambao wamekuwa nyuma wasogee. Sogea tafadhali, sogea, sogea mbele, sogea kwenye uwanja, sogea, sogea, sogea. Ninataka nikuone macho kwa macho. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu ninataka niombe. Umeinua mikono, inua mikono yako juu. Yesu mzima iko hapa. Wakati tukiomba, fungua roho yako ili upokee kitu kipya leo, na Mungu afanye kitu kipya katika maisha yako. Anaanza kwetu, anaitwa mwanzo, anaitwa maendeleo ya wale wanaomtumainia, tena ni mwisho mzuri ya wale wanaoishika imani. Baba, tuko hapa tena, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uweza wako, tunahitaji mamlaka yako. Bendera la ushindi, simama, simama tena, simama ili julikane kwamba wewe ndiwe Mungu. Kwa ile mamlaka umetupa, ndipo tumenyamazisha kila mamlaka ya giza, utawala wa ulimwengu wa kiroho usiokiri uweza wako, kwa jina la Yesu. Ewe nguvu za mapepo, ewe nguvu za milima, ewe nguvu za maji, majini na mapepo, kwa jina la Yesu hamuna nafasi na mahali hapa.
Yeah.
Tunataka jina la Yesu litukuzwe na lipate nafasi ndani ya umuji tangu sasa. Kubwa. Haleluya.
Asante Yesu.
Wangapi wanafurahi washangilie pamoja na mimi? Haleluya, haleluya. Mungu awabariki. Tuketi wapendwa. Ambia mwenye kuwa karibu yako aseme leo utapokea kitu kingine.
Leo utapokea.
Tafadhali huko tuseme leo utapokea kitu kingine. Na wewe ambaye umekuwa nyumbani, ambia aliye karibu yako leo tutapokea kitu kingine. Haleluya, haleluya. Andiko letu la leo tunalipata katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Injili kama ameandika Luka Mtakatifu sura yake ya 13 vile.
Yes.
Amen. 13 mstari wa kwanza, mstari wa 6 hadi wa 9. Tunasema vizuri? 6-9. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome neno la Mungu katika Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Luka sura yake ya 13 aya 6 hadi 9. Neno la Mungu linasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Amina.
Tunashangilia neno la Mungu kwa makofi makubwa. Shangilia na vigelegele, piga vigelegele. Haleluya. Amen. Amen.
Amen.
Leo Ni siku mpya, siku mpya, na ikapita hautaionaka tena, na ina siku ingine kama leo. Siku zako zote leo ni siku mpya. Hata utajirike hautaipataka, na hakuna duka utalipa pesa ili siku ya leo irudi. Ikifika inaenda. Hata uruke kwa ndege kuitafuta hautaipata. Ikienda inaenda. Ndiyo maana wakati nilisoma kitabu maandiko katika kitabu cha Waebrania, nikakuta neno moja, sura yake ya 4 na mstari wake wa 7. Huyu mwandishi anasema ya kwamba Bwana amefanya siku moja, na ile siku ni leo. Bwana hakuumba siku mbili, akaumba siku moja tu. Unaweza kusema ebu mhubiri unasema uongo, lakini maandiko inasema Mungu ametayarisha siku, nayo ni siku moja, na ile siku moja ni leo. Ndiyo maana nasema ile siku ya leo ni siku ya neema, na kwa sababu siku ya leo ni siku ya neema, anasema nini? Asemi ukisikia sauti ya Bwana usiufanye moyo wako kuwa mgumu, sababu hakuna siku ingine utakayoisikia maneno haya ninayokuambia leo. Ndiyo maana jana tukasema utaitafuta injili na hautaiona tena. Ni mambo ulisikia, lakini sababu yamepita, hautayapata. Historia ikipita na inapita, na kitu kinaitwa historia ni mambo imepita. Siku Mungu amefanya ni siku hii. Siku ya kuzingatia ni siku ya leo. Siku ya kuzingatia ni sasa hivi, hapana kungoja kesho. Ya kesho yajua Mungu peke yake. Aliyekuzaa hajui ya kesho. Anaweza kuandaa usome, lakini hajui mwisho wako. Anaweza kukununulia nguo, na ile nguo aliwaza utafanya nayo fete, kumbe anakupeleka kaburini. Anajua kesho ni Mungu. Ndiyo maana mpendwa, neema ya leo usiache. Siku ya leo ni siku ya wokovu. Siku ya leo ni siku ya uponyaji. Siku ya leo ni siku ya neema. Siku ya leo ni siku ya kuacha dhambi. Siku ya leo ni siku ya kutoka katika mila ya familia yako. Siku ya leo ni siku ya kutoka katika udanganyifu ya wale waliodanganyika. Kuna watu wamedanganyika kama shetani peke yake. Maana Biblia yangu inasema kwa sababu amejua alikotoka ndiyo mbingu na uzuri wake, na yeye akijua hata ingiaka tena. Ile wivu imemfanya kwamba apotoshe walio wengi wasiingie mbingu. Na kuna wengi amewafanya wafuasi wake, nao wamejenga mahekalu, wamejenga madhehebu, nao wanaita watu, wanawaambia hapa ndiko kuna kweli. Ni uongo mtupu. Hakuna njia ingine impasayo mtu kuokolewa isipokuwa jina la Yesu.
Ina.
Wamedanganyika, na ndivyo wanataka na wewe udanganyike kama wao. Haijali miaka yao, haijali pesa zao, haijali heshima yao, haijali vile unawajua, haijali wao wa viongozi. Wakidanganyika, Injili na kusema wamedanganyika.
Sema.
Wasiporudi wataangamia, na siku ya leo hawataionaka tena. Wataitafuta Injili, wataitafuta kweli, na kweli haitakuwa tena. Ndio maana leo ninataka nikwambie, siku ya leo ndiyo siku Mungu amefanya. Ambia mwenzako, siku ya leo ndiyo siku Mungu amefanya. Nataka useme kwa sauti kubwa, siku ya leo ndiyo siku Mungu amefanya. Sijui. Asante Mungu. Siku ya leo Mungu ameifanya kwa ajili yako, ameifanya kwa ajili ya familia yako, ameifanya kwa ajili ya uponyaji wako, ameifanya kwa ajili ya ufungulifu wako. Siku ya leo ni tofauti na jana, kuacha kwenye kamba, lakini siku ya leo kuna mwanaume wa wanaume naye amefika hapa. Ni mkubwa kupita baba yako, ni mkubwa kupita shemeji yako, ni mkubwa kupita kiongozi wako wa dini, ni mkubwa kupita viongozi wa maserikali. Amefika hapa, anasema leo ni siku yako. Siku yako. Akitaka kufungua hakuna mwenye kuzuia.
Amen.
Labda ujizuie mwenyewe. Na ndiyo maana anasema ukisikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ugumu wako utakuangamiza. Ukiangamia, sio mtu amekuangamiza, ni ugumu wako mwenyewe. Injili inahubiriwa pote, hata kwenye redio naisikia, na hapa unaisikia. Ukiangamia ni kwa utashi wako mwenyewe, sio mtu amekuangamiza. Hata useme unazingatia dini ya baba zenu, ndio msizingatie, lakini siku inakuja, Biblia yangu inasema inawaka kama moto, inakuja. Hebu jiulize, utaikimbilia wapi? Hata ungelijenga ghorofa gani, ile siku inakuja inawaka kama moto. Leo ni siku yako. Niliposoma maandiko, Biblia yangu inasema juu ya mtu mmoja, lakini pia ninataka nikuambie historia moja. Hii dhambi yenye tunaishi leo, ndugu yangu, ina mwisho, na haiko wewe umeianza, haiko wewe uko na roho ngumu kumupita wale ambao walikutangulia. Herode alikuwa na roho ngumu, mwisho wake ulikuwa nini? Mbona unadanganyika? Soma wale waliomaliza vibaya, ukatoke na uache. Mbona unakurasha ndani ya makosa kama ya Goliati? Kwa nini roho ya uchafuko, ya uaji, ya kuangamiza, ya kuchukiana, ya kutesa wengine, ya kutupia wengine majini na machafuko mengine inakukamata mpaka leo? Utaua mpaka lini? Mbona uchoke? Lakini huyu Bwana wa mabwana, hata hivyo uko na hali yako, anakutafuta, anasema njoo. Ni juu yako ametuita hapa, haijali dhambi umefanya. Nataka nikwambie hadithi ya mwenzako mmoja aliyekuwa na roho ngumu kama wewe na akakataa kuamini. Hata kama alipata mashauri hakupenda kusikia, na mwisho wake ulikuwa mbaya. Huyu jamaa alijaliwa pesa, Akawa na pato lake, na kwa mwisho akajifanyia kampuni ya mabandi, wakamsaidia kunyanyasa watu, kuwanyang'anya mali zao, na wengine akaua. Na serikali ilipomkamata akajitafutia mwenyewe mtetezi ambaye ni wa kweli, shujaa.
Siku moja ameua watu wawili na kunyang'anya mali, serikali ikamshika. Na wakati serikali ilimshika, wakampeleka ili asambe mahakamani, lakini mahakama inakuja kabila kusamba
mahakamani. Sasa asambe, na wakati akisamba
akaita ule mwanasheria,
mwanasheria mzuri sana, mzuri sana, lakini kitu cha ajabu, alimwambia mwanasheria ukweli. Akamwambia mwanasheria, mimi ni muuaji na kampuni yangu, mali yangu, nyumba zangu zinajengwa juu ya unyanyasi
na uaji. Mwanasheria akamwambia, ndiyo, nitakusambia, lakini fanya angalisho, acha, sababu na mimi sijui kesho, ninaweza kuwa kesho nimekufa, lakini ukaendelea watakufunga.
Akamtetea sababu alikuwa mwanasheria mzuri. Jamani, na pesa zake akapana, akapana, akagabula, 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 kisha kutangaza wanamuweka huru, anatoka. Wakati anatoka anasikia utamu tena, anatuma watu, waliua wawili, wakaua 20.
20, 20.
Wakaua 20, wakanyanyasa mali, wakaleta. Wakati polisi alifanya kazi, wakakuta ni yeye tena, wakamshika, wakamleta, wakamfunga, wakamwambia mwanasheria, mtu wako tena ameua. Mwanasheria akasamba,
akamwambia, bwana, si nilikwambia uache hii kazi? Anasema ni tamu sana, ina mali sana, ina mali. Hebu mtu anatoka safarini, unamnyang'anya mali bila kuchoka, unamkata kichwa anakufa.
Mwanasheria akamwambia, hebu acha kazi hii, haiko kazi nzuri, ina pesa lakini kifo iko nyuma. Wakati mwanasheria alienda akamsambia tena, akasema,
msimfunge tafadhali, mumuache huru, mumuache, mumuache. Akapana pesa, sababu mwanasheria wake alikuwa anasema vizuri. Wakamwacha tena akatoka.
Aliporudi akaangalia kazi ni nzuri, ingawa kufungwa, ingawa kupigwa, lakini ni kazi nzuri, kuna mabaki inasalia ndani ya konti yake.
Akasema twende tena. Wakaua 200 ya watu, pesa nyingi wakanyang'anya. Wakati alirudi wakamfunga tena. Akaambia mwanasheria, nimefanya tena kazi na wamenifunga, nifanye nini?
Hebu acha kazi mubaya, acha, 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 acha. Hakusikia. Mwanasheria akasamba, akatoka. Ni mara tatu. Kisha kutoka pale akasema siwezi kuacha, akarudia tena, soko nzima, mji mzima na watu wake wakaua, wakaunguza, wakanyang'anya. Kumbe wakati akifanya wanampeleka kwenye ofisini ya Sambe tena. Siku ya kusamba, huyu mwanasheria wake amenyanyuliwa, amepandishwa, ndiye amekuwa mkata sheria.
Tumuite nani? Judge. Hiyo ni Kiingereza kweli.
Anakuwa jaji. Huyu aliyekuwa mwanasheria ameinuliwa.
Na mwanasheria wake ni mtu mzuri sana, hawezi akapita nje ya sheria. Wakati walimleta Sambe, akashituka mwanasheria ndiye sasa amekuwa mwamuzi. Mwamuzi. Si ndio? Sisikilike vizuri. Sauti ya mwamuzi haisikilike vizuri. Mwamuzi si
Mwamuzi, lakini jaji ukisema jaji.
Asante. Huyu mwanasheria ambaye alikuwa anamtetea amekuwa jaji, tena jaji mkubwa. Ni yeye iko na shauri ya kuua, ni ya kuponyesha na ya kuacha mtu awe huru. Sasa akashituka, hebu Samba, baba, wamenifunga tena kwa kazi ile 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 tu. Umefanya nini? Ile ile tu. Akageuka akamwangalia, ndugu, nilikwambia acha, haukusikia. Leo uende korokoroni.
Sawa sawa.
Amen.
Amen. Hebu sema amen. Alitumainia kwamba neema iko tena. Ndiyo maana nimekuambia leo ni siku yako. Umebembelezwa siku nyingi, haupendi kuacha. Neema ingali. Jioni ya leo ni jioni ya neema. Huyu aliyekuwa akimtetea
Ni yeye alimwangamiza.
Ndugu mpendwa, Kristo kwa leo anatutega mikono miwili, anasema hivi: njoni kwangu enyi walozi mkuye, wachawi mkuye, wauaji kuya sasa. Anasema hivi, na wewe mzinifu kuya tu, umepotosha mke wa watu, leta kuya. Una irinzi na mambo mengi kuya nazo. Huruma ingali, haijali umeua, haijali umenyang'anya, haijali umegaula watu walisikilizana, leo umewatenga, haijali yote umefanya, anakutega mikono, kuja na uchawi, kuja na yote na kusumbua, leo akuweke huru. Huyu anayekuita leo, kesho
atakuwa mwamuzi.
Na wakati ataikala kwenye kiti cha uamuzi akiwa jaji, hapa hata kusikia tena. Ni siku ya kuhukumu kila mtu na matendo yake. Ninajua kesho nitakufundisha jambo lingine, lakini kwa leo nataka nikuandae kwenye mlipuko wa baraka kubwa, na uwezi kuzipokea kabla wewe kuacha. Toka katika hali mbaya. Ninataka nirudi Kongo, ubaki na ushuhuda. Maisha yako yamefunguliwa, maisha yako yamewekwa huru. Acha yamekutesa miaka mingi. Mungu gani wa kubeba kwenye mfuko? Wapi bana mvalaka Mungu mkiuno? Mungu gani wa kutolea nyama ya kuku na ng'ombe? Ukampata wapi wewe? Mungu gani wa sanamu iliyochorwa na watu? Wangu Mungu ni yeye aliumba mbingu na dunia. Wewe na miungu ya kuumbwa, achana nayo, ujitenge nayo. Kesho hukumu inakuja, inakuja. Biblia yangu inasema mtu mmoja akapanda shamba na Ya shamba akatia mti mmoja, akapanda mti, na kwa ule mti alitumainia matunda. Mwaka wa kwanza bila tunda, mwaka wa pili bila tunda, ya tatu bila tunda. Wakati alirudi akasema, hebu tuukate, maana umeharibu udongo bure.
Akaangalia mlinzi wa shamba akasema, tafadhali
acha tena
nitie mbolea, nikamwange maji,
tuvumilie tena mwaka mmoja, tusipopata tunda tutaukata. Miaka ngapi leo injili inaingia Mtwara, lakini hausikie. Ninakwambia shoka iko juu ya chini ya mti. Yesu hawezi kufika bure. Akifika lazima afanye kitu. Ukisikia sauti ya Bwana usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Ninakuona dada, ninakuona kaka, ninakuona mama, baba, wewe ambaye unaweza ogopa mume atakukimbiza nyumbani, njoo kwa Yesu. Ile njoo na waza, lakini nyuma ya ile kuna maisha ya milele.
Atakukimbiza ndani ya nyumba, lakini hatakukimbiza mbingu.
Anaweza akakupenda leo, kesho kakufa, ataoa mke mwingine. Kesho kakufa, alikuwa bibi yako, leo atakuwa bibi ya mwingine. Mpendwa, ya lazima ni kumpokea Yesu. Unayemwogopa naye anaogopa, lakini kuna yule ukakuwa naye uko shujaa na hakuna atakaye kusimamia vita yako, ataipigana. Shida ni kwamba leo
angali anaweka mbolea kusema kwamba uzae matunda,
upokee Yesu, uachane na dhambi. Lakini kisha hapa ataikala kwenye kiti cha hukumu, na ni hapa atakuwa jaji, ataanza kuhukumu kila mtu. Wengi watasema, Bwana, Bwana, tuliponya wagonjwa kwa jina lako. Atasema ondokeni. Mashao wangapi watasema? Hebu sikia neno la Mungu. Ile unayoifanya Farao naye aliifanya. Ile unayoifanya Farao aliifanya. Usiwe na moyo mgumu kama wa Farao. Aliisha vibaya. Kwanza aliisha ndani ya maji, na wewe ukiwa karibu ya bahari ya India unaweza kuishia ndani ya maji India. Leo pokea Yesu
akufanye mwana wake.
Hakuna kitu cha lazima leo sawa kuachana na dhambi. Mpendwa, wasikudanganye, hakuna njia ingine, hakuna. Ingelikuwa iko na mimi ningeifuata. Pokea Yesu leo. Huyo mlinzi wa shamba, kondisio yake ni kutia mbolea, kumwanga maji, lakini matumaini ni matunda ya mti. Nyuma ya kuzaa, neema itakuwa kwa mti. Isipozaa itakatwa. Atakayeikata si mwingine, ni ule ule tu aliyemwanga maji, ni yeye atachukua shoka.
Huyo anakuita leo ni Yesu, na atakaye kuhukumu ni Yesu.
Cheza na jina la Mungu, unacheza nalo. Lakini nataka nikwambie, Mungu amekamata yote akaitia ndani ya mikono ya mwana, na ni yeye atahukumu waliokufa na walio hai. Mimi siogope kufa, maana hata nikafa nitakufa pamoja na Bwana. Wewe unaogopa kufa, ndiyo maana una marinzi, unajifunga, unafanya hivi, wakafunga kichwa. Hapana, wamekifunga mapepo itakutwanga njiani. Pokea Yesu, pokea Yesu. Ana uwezo juu ya mapepo, ana uwezo juu ya uchawi. Hebu nizarau leo, lakini kuna siku utalikumbuka neno. Oh Seigneur, ukilipokea hili neno, maisha yako itafunguliwa. Yesu, Biblia yangu inasema iko kwa sasa kwa mkono wake ni mtetezi. Tukifika hapa tunakuambia ni yeye ametutuma. Iko anamwanga maji, iko anamwanga mbolea, anataka uache dhambi, na angali leo na sauti ya huruma, mwanangu njoo, mwanangu acha dhambi, mwanangu geuka, mwanangu tubu. Ni ile sauti iko nayo, lakini siku atarudi, atarudi kama simba wa kabila la Yuda. Nani atasimama? Nani atasimama? Hebu wewe unayejiona utasimama, jiandae vizuri kwa ile siku ya kukutanana na Bwana wa mabwana. Ujiandae vizuri. Hebu haukufanya vibaya kufika. Na wewe ambaye umenisikiliza nyumbani, Mungu akubariki kwa sababu ulizima redio yako ili kusikiliza neno la leo. Mungu akubariki mama. Usiku wa leo Mtwara mzima, Roho wa Mungu atembee, Roho wa Mungu aokoe, Roho wa Mungu akutane na nafsi za watu. Na utakapouona muujiza wa Mungu, usiogope mtu yoyote. Njoo kesho, kuna mambo ya ajabu, kuna mambo ya ajabu. Nataka niombe juu ya mtu mmoja ambaye ameona leo moyo ulikuwa mgumu kama wa Farao, kurashi ya dhambi, ya uuaji, ya kutengenesha watu kama ya Goliath, kiburi kikubwa kama ya shetani baba yake. Maana wote wenye kiburi ni watoto wa shetani. Shetani ndiye baba yao. Wote wenye moyo mgumu, wachawi na walozi, wenye kusukumia na mapepo, anayetumikisha mapepo ni shetani peke yake. Na wewe unatumika na mapepo, umeshiriki na shetani. Koma leo kwa jina la Yesu. Jini lako ni la mapepo. Koma. Alipoanguka mbinguni na kiburi, alianguka na mapepo. Na wewe leo unamsaidia shetani kufanya kazi kwa njia ya mapepo. Ukijidanganya utaona Mungu. Hasha!
Jioni ya leo, hebu tusimame tuombe Mungu pamoja. Sogea, sogea, sogea. Sina muda kabisa, sina muda, lakini ninasikia kuna kitu kipya ambacho Roho wa Mungu anataka kukifanya.
Basi tusogee wengine hapa, wale ambao mko kule mbali, karibuni.
Hebu sogea kaka, nimekuona kwa mbali, sogea tu, fanya hatua, ni kwa faida.
Ambaye yuko kule mbali haoni.
Sinafungua. Hebu jiulize, kama huyu Yesu angelikuwa na nguvu, mapepo ya Mtwara yangelitufanya nini?
Naomba
Unajua shauri. Haleluya, haleluya. Ombi langu leo linaweza kuwa fupi, lakini ni ombi la imani, ni ombi la imani, ni ombi la imani. Umeamini? Tambua kwamba leo ni siku ya baraka yako. Haujaamini? Amini kwamba leo umeokoka na nyumba yako, wewe na nyumba yako. Vijana wangu, Mungu awabariki. Yesu anawapenda vijana kama hao. Mwaka upite bila kutenda. Ninataka uko naimba na unajifungua na uko naambia Mungu tenda sasa, ishara ifanyike, miujiza ifanyike, nguvu za Mungu zikutembelee. Ulikuwa umechoka, utiwe nguvu. Mbolea tena irudi kwenye huduma yako. Karibu, sukuma nyimbo, ninataka niombe. Tia mikono yako juu. Haleluya. Uko mgonjwa, shika mahali ambapo panauma. Hebu wagonjwa wangelisogea hapa. Wagonjwa msogee hapa, wagonjwa, wagonjwa. Unaumwa, sogea, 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 usiogope. Siku ingine kama leo hautaiona tena. Haleluya. Unasumbuliwa na ndoto mbaya, gusa kichwa chako. Unasumbuliwa na umaskini, wala huwezi kuendelea. Ninataka useme nyuma yangu, sema pamoja na mimi. Mamlaka ya singa za kijamaa ya yote na kuondolewa kwa jina la Yesu. Wangapi wako hapa wamekaa na waume lakini havikuendeka? Yesu akumbuke sasa. Tengeneza yaliyobomoka, tengeneza yaliyobomoka, tengeneza yaliyobomoka. Nguvu za mbingu ziwaguse, nguvu za mbingu ziwatembelee, nguvu za mbingu ziwaguse, waguswe, waguswe, waguswe kwa uwezo wa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Pokea, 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 pokea ufungulivu wako leo.
Haleluya. Njoo dada, njoo hapo, tutakuwekea mikono kwa uamuzi mzuri. Hebu sasa mkutano mzima nyosha mkono madhabahuni, tukemee kama kuna maroho ya mizimu, kuna maroho yoyote tunaenda kukemea tena. Vunja nguvu za kichawi zinazosumbua watu. Rikapakatakarabo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Funika macho, sema maneno haya.
Riko.
Tunaenda kukemea uchawi wote na watoto hao, watoto wengine nyosha mikono kama iko pepo, iko chochote kitatoka.
Yes. Yes.
Funika macho, funika macho. Msaidie dada huyu mwenye mtoto, kama unaweza kumsaidia kubeba. Sema, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, funika macho, sema maneno haya mkutano mzima, sema maneno haya mkutano mzima.
Lord.
Bwana Yesu, mimi sio kuonewa na shetani, wachawi, waganga wa Mtwara na Tanzania, kwa jina la Yesu,
Bwana Yesu, mimi si wa kuonewa na shetani, wachawi, waganga wa Mtwara, wa Tanzania, kwa jina la Yesu,
mwili huu sio mali ya shetani,
mwili huu si
Chini mahaba, chini mahaba, chini mahaba, ondoka chini mahaba, ondoka chini mahaba, chomoka, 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 fire, chomoka chini mahaba, chomoka chini mahaba, kemea pepo, kemea pepo, wengine njoo hapa, njoo hapa, kwa jina la Yesu. Wewe binti njoo.
Saka.
Yesu, kila pando lote, pando lote la mashetani, majini yote, kifungo, roho zako mbaya, ndoto, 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 ndoto zote, ndoto mbaya, majinamizi, kuanzia leo mwisho.
Majini, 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 majini ya kila namna, maroho ya kila namna.
Njoo binti, simama juu. Raba saka. Tumbo limekuwa likikusumbua miaka mingi. Yesu anataka kukuponya leo, sawa? Umenisikia? Leo anaenda kukufungua. Raba seke.
Toka roho majini, roho majini ya shetani, tunaunguza, tunaunguza, tunaunguza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunapiga
Tumbo limekuwa likikusumbua muda. Weka mkono tumboni. Sema tumbo, kuanzia leo mwisho. Maumivu ya tumbo ya miaka mingi, tumbo lililofungwa, najifungua, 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 najifungua kwa jina la Yesu.
Achia roho kuzimu, achia roho toka, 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 toka maroho majini, kwa jina la Yesu.
Walionifunga, walionifunga, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Maumivu ya tumbo ya miaka mingi, mateso ya tumbo mwisho leo, achia tumbo lako. Chini mahaba, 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 mahaba ulioa, haya ulioa mahaba, ondoka, ndio mahaba, navuja, navuja roho mbaya, haya chini mahaba ulioa, unazuia baraka, unazuia miujiza. Hebu kemea hii pepo bado, kemea pepo, kemea pepo, kemea pepo, kemea, kemea hizo pepo,
Kwa jina la Yesu, kubomoa bomoa, ninakuvunja vunja,
pepo za uchawi.
ninakukemea.
Wewe mwenye matatizo sogea hapo tukuombee.
Rabasaka, roboshaka, rabasaka, rabotoko, ramashaka, riboshaka, ramashaka, loroboshaka, takapa, koromoshaka, kapa, rekamashaka, ribasa, moto, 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 moto,
Mwenye matatizo, magonjwa sugu, mwenye magonjwa sugu, mwenye magonjwa sugu, mwenye magonjwa sugu njoo, mwenye magonjwa sugu njoo. Kama unasumbuliwa njoo, usiondoke. Unajisikiaje? Unajisikiaje?
tia,
Uko vizuri?
tia,
Ulikuwa unaumwa?
tia, tia, tia.
Ah, umeokoka? Ah, Mungu akubariki.
Robo kataraba. Yesu Kristo aliye hai, damu yako ina nguvu, damu yako Yesu ina mamlaka.
Magonjwa yepi? Miaka 5. Umeenda wapi na wapi?
Tunakatakata maroho hayo wachi
Kwa waganga nini nini? Wewe sema ukweli tu hapa, unaponywa sasa hivi. Sasa hivi unaponywa sasa hivi. Unapona, sema maneno haya. Funika macho, sema Bwana Yesu, najua nguvu zako, najua uweza wako. Leo hii magonjwa yote yaliyoko hapa ndani ya mwili huu naacha kwenye madhabahu hii, naacha kwenye madhabahu hii. Nitakapokuja kesho nishuhudie miujiza, nishuhudie uwezo. Sema hayo maneno na nguvu zako. Wachawi, mapepo, majini, mwisho kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Umesema tumbo eh? Haya, njoo. Funika macho. Funika macho. Baba, naachilia operation ya Roho Mtakatifu. Naachilia operation ya Roho Mtakatifu. Haya, kila nguvu za giza, mapepo yaliyokaa ndani ya mama huyu miaka mingi, maumivu ya tumbo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, roho ya mauti, roho ya magonjwa, toka ndani ya mama huyu, toka mateso, toka nguvu za giza, toka mashetani, toka majini, toka magonjwa sugu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achilia mama huyu kwa jina la Yesu. Atakapokuja kesho ashuhudie miujiza. Maumivu ya tumbo kuanzia sasa mwisho, uwe mzima ukajazwe na Roho.